King Hezekiah heard it, that he rent his clothes and covered himself with sackcloth and went into the house of the Lord. Next verse. And he sent Eliakim, which was over the household of Shebna the scribe, and the elders of the priests covered with sackcloth, to Isaiah the prophet, the son of Amoz. Next verse. And they said unto him, Thus says Hezekiah, this is a day of trouble, a day of rebuke, a day of blasphemy. For the children are come to the birth, and there is not strength to bring forth. Bwana asifiwe. The next verse. It may be the Lord thy God will hear all the words of Rabshakeh, whom the king of Assyria, his master, has sent to reproach the living God, and will reprove the words which the Lord thy God has heard. Wherefore, lift up thy prayer for the remnant that are left. Then I want us to read Isaiah chapter 26, verse 16. Isaiah chapter 26, verse 16. Sitasoma mahali pengine. I want us to dwell with those two. The Lord, in trouble they have visited thee. They have poured out a prayer when thy chastening was upon them. The next verse. Like as a woman with child that draweth near the time of her delivery, is in pain and cries out in her pangs, so have we been in thy sight, O Lord. Next verse. We have been with child, we have been in pain, we have as it were brought forth wheat. We have not wrought any deliverance in the earth, neither have the inhabitants of the world fallen. The next verse. Thy dead men shall live together, with my dead body shall they arise. Awake and sing, ye that dwell in dust, for thy dew is as the dew of the herbs, and the earth shall cast out the dead. The next verse. Come, my people, enter thou thy chambers, and shut thy doors about thee. Hide thyself as it were for a little moment until the indignation be overpast. The next verse. For behold, the Lord cometh out of his place to punish the inhabitants of the earth for their iniquity. The earth also shall disclose her blood, and shall no more cover her slain. The next one. Imeisha. Sawa sawa. Now, neno la Bwana linasema katika kitabu cha First Kings chapter 19 ya kwamba kukawa na mtumishi wa Bwana Mfalme Hezekiah. Na neno la Bwana linasema ya kwamba Mfalme Sankaribu akaweza kutuma mtu na kamtuma akiwa na barua. Na hiyo barua ilikuwa imejawa na vitisho na ilikuwa imejawa na maneno ya kumvunja moyo. Ukiendelea kusoma hiyo mistari ambayo iliendelea, kuna mahali ambapo Sankaribu katika barua zake anasema ya kwamba, je, ni nani katika mataifa mengine yote ameweza kunishinda mimi? Hata je, ni nani aliyesaidiwa na miungu yao aliyeweza kunishinda mimi? Na wewe ni nani useme ya kwamba utaweza kunishinda? Na hiyo maandishi na hizo barua ambazo zilitumwa zikamfanya mtumishi wa Bwana Hezekiah asikie akiwa na uoga, na akahisi akiwa na hali ya hofu, na akaenda kunyenyekea mbele za Bwana.
Na akaweza kutumana kwa mtumishi wa Bwana, the son of Amos, that is the prophet Isaiah. Na akamwambia Isaia, tuko katika siku ya reproach, siku ya aibu, siku ya kuteseka, siku iliyojawa na kutanda na giza. Ni kama yule ambaye aliyekuwa mjamzito na amefika wakati wa kuzaa, lakini akakosa nguvu ya kusukuma huyo mtoto azalike. Hiki kilikuwa kilio na mtazamo wa mtumishi wa Bwana Hezekiah. And the Bible also speaks of the same katika kitabu cha Isaiah 26 ya kwamba we were as a woman who was with a child, who was with an expectation. But the things that has come into life, I have got no strength. I am like a person who have given forth to it. I expected to see deliverance. I expected to see salvation. I expected to see grace in my life. Lakini hakuna kitu ninaona. Ninasikia ni kana kwamba nimezaa upepo. Bwana asifiwe. And today I want to speak, niongee kuhusu nguvu ya kuzaa makusudi ya Bwana. I have come to declare today, we are in the seasons of birthing. There are things that are supposed to be birthed in our lives. There are marriages that are supposed to be birthed. There are deliverance that is supposed to be birthed. There is salvation in your family that needs to be birthed. There is a new level that you need to birth. But I pray that there's going to be a strength to help you to push in the mighty name of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Kuna kitu moja ambacho Hezekiah alifanya. Neno la Bwana ukiendelea kusoma, I think it is verse 26 of 1 Kings 19. 1 Kings 19. Is it? No, 2 Kings 19. Verse 26. Let me start from verse 23. By thy messenger thou hast reproached the Lord and has. Nataka kuangalia mahali ambapo Hezekiah pia aliweza kuletewa another letter. I didn't want to read the whole story because of our time, but I know that God is going to help us. Yes, verse 14, sorry. Hezekiah received the letter of the hand of the messengers and read it. And Hezekiah went up into the house of the Lord and spread it before the Lord. And Hezekiah prayed before the Lord and said, O Lord of Israel, which dwells between the cherubims, thou art the God, even alone, all the kingdoms of the earth. Thou hast made heaven and the earth. Lord, bow down thine ear and hear. Open, Lord, thine eyes and see and hear the word of Sennacherib, which he has sent him to reproach the living God. Of a truth, Lord, the king of Assyria have destroyed the nations of their land, and they have cast their gods into the fire. For they were no gods, but the works of men, wood and stone. Therefore they have destroyed them. Bwana Yesu asifiwe. Haya ni maneno ambaye Hezekiah aliongea wakati ambapo alitumiwa hizo barua na hayo maneno. Na wakati alipopokea the letter, hizo barua alizichukua kutoka kwa the messenger Of the king of Assyria. And the Bible says ya kwamba akaenda na hizo barua na akazitandika katika madhabahu ya Bwana, na akanyenyekea mbele za Bwana na akaanza kumwabudu Bwana na akaanza kumsifu Bwana na akasema ya kwamba ewe Bwana uketiaye katikati ya makerubi, wewe uliye na nguvu zaidi, wewe ambaye huwezi kutetemeshwa hata na wafalme na mataifa. This is what happened. Hezekiah alijua ya kwamba tumefika wakati wa kuzaa. Kuna mambo yaliyo machungu. Hizi barua ni it's a message of pain. They are pangs of birthing. They are pangs that indicate the season of birth. Na akajua ya kwamba tuko katika wakati wa uchungu. Tuko katika wakati wa kuzaa. Tumezingirwa na maadui. Kuna sauti za kutetemesha. Kuna sauti za kutuvunja mioyo. Akasikia ni kana kwamba nguvu yetu ya kuzaa wokovu, ya kuonyeshana utukufu wa Bwana, ya kwamba Mungu wetu ni Mungu aliye wa kweli na sisi huwa hatupiganiwi na miungu ingine, ni kana kwamba hiyo nguvu imeisha. Na akaenda na hizo barua, akaenda na huo ujumbe wa kutetemesha, akaenda na huo uchungu na hayo maneno yaliyokuwa amemjilia katika madhabahu ya Bwana, akayatandika mbele za Bwana na akaanza kumsifu Bwana, ya kwamba jambo la kwanza katika uchungu wa kuzaa, si mtu ajawe na sifa katika mdomo wake, katika jina la Yesu Kristo. Hata ikiwa kuna sauti zinazosema ya kwamba wengine huwa hawaponi, wengine huwa hawazai wokovu, wengine huwa hawapiti hii mipaka, lakini unaweza kwenda mbele za Bwana katika hiyo sauti, katika hayo maneno, na ukatangaza ya kwamba Bwana, wewe ni Mungu uketiaye juu sana na umejawa na uwezo. Bwana Yesu asifiwe. What is that that is paining you? What is that that has been too hard for you? What is that that you feel it is so oppressive in your life? You need to go. Ninaamini ya kwamba itafika wakati we will come even with letters. Kuna watu wamepewa termination letters. Kuna watu wamepewa letters katika hospitali za kuonyesha evil diagnosis, magonjwa yasiyo na dawa. Kuna watu sio tu letters wamepewa, wengine hata wamepewa picha za kuonyesha ndani yenu hauwezi ukapata mtoto. In your womb you cannot bring forth. I am speaking to someone ambaye umepewa letters, zingine hata ni za kuwanyang'anya mashamba, zingine ni za kuwafanya bure, but you can come with those letters before the Lord. You can come with that information before the Lord. Lakini jambo la kwanza ni kumwabudu Bwana. Jambo la kwanza ni kutangaza nguvu za Bwana. Praise the Lord. Hezekiah hakwenda mbele za Bwana akanungunika. Hakwenda mbele za Bwana kumwonyesha Bwana vile ambavyo hizi barua na huu mlima uliokuwa mgumu sana. But he received the strength to go before the Lord and worship the Lord. There is a strength that comes from the place of worship. There is a joy that we receive from the place of worship. The moment we go before the Lord, despite of the pain, despite of the situation ya uchungu katika maisha yetu, wapendwa, God deserves our praise. God deserves the honor. We need to go and declare the mighty works of the Lord. Hezekiah is not ignoring the letters. This does not say, ukisoma neno la Bwana katika Romans 14, the Bible says, and Abraham considered the fact. We are not ignorant of the fact that there is pain in your life, that there are situations that are painful in your marriage, that there are things that are painful in your work, in your business, in that career.
In that family where you come from, ni sikatai kuna magonjwa ambayo hufuata ukoo. Sikatai kuna maneno ambayo yanawapiga. You consider the fact. You bring the fact before the Lord. You should not be ignorant of the things that are going on. Do not be ignorant of the pain, but bring the pains before the Lord. Bring the situation before the Lord. Lead the letters before the Lord. Lead the circumstance before the Lord. Explain to the Lord how you feel. Praise the Lord. Nimekuja kuongea na mtu anasikia kwamba katika maisha yangu kuko na uchungu. Katika maisha yangu kuna mambo yamenipata yaliyo machungu, yaliyo mazito ambayo siwezi kuelezea. The Lord is able to understand. Lead to him. Hezekia alimsomea Bwana. Inawezekana kuna mtu anasikia niko na uchungu, niko na miaka 30 sijaolewa, sijaoa. Kuna mtu anasikia kwamba nilisoma lakini sijaweza kuzalisha kazi. Mimi hujitahidi huamka mapema lakini sijaweza kuzalisha mavuno katika hii biashara. I've come to tell you, you can come with those pains before the Lord. Praise them before the Lord. Yaani Hezekia anamwambia Bwana, tega sikio lako usikie yale maneno yamesemwa. Yafungue macho yako usome hii barua. Praise the Lord. And the Bible says that the ear of the Lord is not so heavy or dumb that it cannot hear us. Wakati mwingine, you need to go before the Lord and speak to him. These are my limitations. This is the situation. This is the sickness I've been suffering from. These are the things that I've been feeling. These are the battles I've been facing. And then you start praising the Lord. But I praise you, Lord, because there's nothing that you cannot do. Bwana asifiwe. Na baada ya hii, mtumishi wa Bwana Isaia akaongea na akanena neno la Bwana na akatabiri na akasema ya kwamba malaika wa Bwana ataweza kuja na kupiga kambi ya Asiria na Sanherib. And the Bible says ya kwamba ukisoma, when you read the same story it is in Isaiah chapter 37, I think. Yeah. Isaiah chapter 37. You can still read the same story. Neno la Bwana linasema ya kwamba malaika wa Bwana, wakati ambapo Hezekia alienda akasoma haya mambo yote, haya matisho yote, aliambiwa ya kwamba wewe hautapigana, lakini malaika wa Bwana atatumwa katika hizo vita. Na neno la Bwana linasema ya kwamba malaika wa Bwana walishambulia kambi la Asiria. Na baada ya kulishambulia hilo kambi, they woke up and they found themselves dead. I don't know how they found themselves dead, but they were found dead by other people. Bwana asifiwe. A whole camp of the army. Lile jeshi lilikuwa linasema sisi hatujawahi kushindwa na kabila lingine, likajipata lote limepigwa na malaika wa Bwana, halikuweza kuamka. It does not matter the report that you have heard, but you can believe in the report of the Lord. Nimekuja kuwatabiria nguvu ya kuzaa katika jina la Yesu Kristo. I understand that the church has been in pangs and in pains, but it is not a bad pain, but it's a bad pain. It's a bad pain. Bwana asifiwe. Hii wiki nimekuwa nikimtafuta Bwana kwa sababu ya yale yamekuwa yakiendelea. And the Lord put in my heart that the Lord is causing all these pains to become a birth pain. To become a birth pain. On Monday it was a holiday. And I found out that almost the whole of my morning, from around 6 mpaka karibu huko saa 7, I was on phone praying for people of this church and other peoples, wakiniambia yale mambo ambayo yamekuwa katika maisha.
Mambo machungu mazito, watu wakiwa na vilio. And I have been asking God, what is going on? What has come upon the church? Na Mungu akakuwa akiweka ndani yangu that we are in the season of birth. Huu uchungu unazalisha kitu. Huu uchungu unazalisha. Huu uchungu unafanya kuwe na mavuno katika maisha yetu. I've come to encourage someone in this season of pain, do not give up. A woman cannot go into a maternity with pains of giving birth and then she throws her heart. Bwana asifiwe. Nimekuja kuombea yule anasikia kumekuwa na uchungu katika maisha yangu, kumekuwa na kilio, kumekuwa na machozi. Yale mambo yanaendelea katika maisha yangu, katika jamii, katika hii biashara, siyaelewi. Ni mambo machungu, ni mambo mazito. Do not give up. Usirushe mikono. But go before the Lord with praise, receive the strength, usukume mpaka kuwe na mambo yatakayozalika. Continue pushing, continue going before the Lord and declaring ya kwamba ninazaa ukombozi, ninazaa biashara kubwa, ninazaa huduma kubwa, ninazaa jamii iliyo na amani, ninazaa ukombozi kwa jina la Yesu. The Lord is able to turn all things around and cause them to work together for good. We come to declare every situation that has been in your life, Bwana ibadilishe sasa, ianze kutendeka kwa wema katika jina la Yesu Kristo. Yawe ni magonjwa, Bwana yabadilishe yatendeke kwa wema. Every situation will work together for good in the mighty name of Jesus Christ. Lakini kuna hatari moja ya kwamba wakati watu wanapofika mahali pa kuzaa, wanaweza kukosa nguvu, wanaweza kusikia habari kama Hezekia vile alivyosikia, na ikakuwa ya kwamba nguvu zake zikaanza kufifia. You see the season we are in time, in this season, I believe that it is, is it the last 3 Sundays I told you that we are in the season of giving birth? Last Sunday, yeah, it's the last Sunday. And I expected to hear good news. I expected to receive testimonies of what God is doing. But there is another news I started to receive. Na nikaanza kujiuliza, what is this birthing that you want the church to birth, that you want us to enter into? Na Bwana akanihimiza ya kwamba bado neno lake litasimama, ya kwamba kuna mambo mapya yatazalika, kuna majira mapya yatazalika, na huu ni uchungu wa kuzaa katika jina la Yesu Kristo. Ninawaombea nyinyi wote mlio na uchungu, ya kwamba huu ni uchungu wa kuzaa na majira mapya yanazalika katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza kuna mambo yatazalika katika uchungu katika jina la Yesu Kristo. You are not going to be a person atakayezaa upepo kwa jina la Yesu. Ninakataa mzao upepo, ninakataa ili kanisa lizae upepo, ninakataa jamii zenu zizae upepo. Ninawatabiria kutazalika amani, ninatangaza ya kwamba kutazalika mazuri katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wamefutwa kazi, lakini Bwana ataenda kubadilisha hili jambo lote, na litaweza kuzaa biashara, litaweza kuzaa kiwango kingine. Kuna watu wanapitia uchungu na machozi, lakini Bwana atayabadilisha haya yote na yataanza kuwa machozi ya furaha katika jina la Yesu Kristo. Ninatangaza hamtazaa Benoni. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao wanaweza kujipata, Bwana aliweka ndani yangu hili ya kwamba kuna watu katika uchungu wa kuzaa, katika ugumu wa kuzaa, katika hiyo hali nzito, wamekuwa wakiita watoto wao Benoni, lakini kama mtumishi wa Bwana nimekuja kuwabadilishia, hamtazaa uchungu, hamtazaa Benoni katika jina la Yesu Kristo.
Imekuwa ndio mmekuwa katika uchungu, but I've come to declare today that what you're giving forth is not Benoni but Benjamin. Bwana asifiwe. Lecho wakati alikuwa anazaa na akakuwa na uchungu sana, neno la Bwana linasema ya kwamba akasema ya kwamba na huyu mtoto ataitwa Benoni kwa sababu nimemzaa na uchungu. Na baba yake akasikia, akasema ya kwamba hapana, hutaitwa Benjamin, hautaitwa Benoni, utaitwa Benjamin. Kuna watu kama, what is his name? Yule aliyemwomba Bwana akasema ya kwamba Bwana unisaidie, Jabez. Bwana asifiwe. Jabez, uchungu katika maisha yake haukuingia kwa sababu alizaliwa ateseke. Haukuingia kwa sababu hivyo ndivyo Bwana alikusudia. Lakini katika wakati wa kuzaa na uchungu wa kuzaa akaitwa Jabezi kwa sababu amezalika na uchungu. Mimi ninakataa uzae Jabezi katika jina la Yesu Kristo. Nimekuja kuondoa huo uchungu ambao umepewa na adui. Ninakataa kila uchungu katika jina la Yesu. Na wale watu ambao adui ameachilia mishale ya uchungu, uchungu mwingine sio wa Mungu. Adui anaweza uamplify kwa sababu anajua kile unazaa ni ukombozi, kwa sababu anajua kile unazaa kitabadilisha maisha ya wengi. Lakini nimekuja kupinga huo uchungu na ninakuja kutangaza mtazaa baraka za Bwana na ukombozi katika jina la Yesu. Receive the promise of the word of God that is in Isaiah chapter 62. Neno la Bwana linasema, before she travailed in pain, she brought forth her young ones. Ninakuja kutangaza ya kwamba Bwana atawafanya mzae kwa haraka makusudi yake maishani mwenu, mpango wake maishani mwenu. Huo ukombozi utazalika kwa haraka without a lot of delayed labor. Bwana asifiwe. The grace of God can carry you. Bwana asifiwe. Nimekuja kuwaombea msivunjike moyo, msikufe moyo kwa sababu ya yale mnapitia. Tuko katika kipindi cha kuzaa. May the Lord arm someone with strength in this service ya kuendelea kusukuma makusudi ya Bwana. Hayo maono umekuwa nayo. Neno la Bwana katika Isaia chapter 26 tumeona ya kwamba na Bwana, yani Isaia anaongea vile wana wa Israeli wanaongea. Anasema ya kwamba we were with a child. Tulikuwa watu walio na maono, lakini tumezaa kifo, lakini hatujazalisha deliverance katika jamii zetu. Kisha anasema ya kwamba tumekuwa kama watu waliozaa upepo, mambo ambayo hayaonekani. Watu wanaouliza kwa nini tulipitia uchungu, kwa nini tulipitia haya mateso, kwa nini tulipitia yale ambayo tuliyopitia. Akiendelea hapo chini anaendelea kusema ya kwamba even there are many people who have been dead. Lakini Bwana anaendelea hapo chini anasema ya kwamba si tu kuzaa mtazaa, lakini pia anasema ya kwamba nitawafanya hata yale yaliyo katika mavumbi, wale waliokufa katikati yenu wakaweze kurejeshwa. It is not only to birth. In this pain you may have, it might be a pain of loss. But I've come to declare there is a God who is restoring in this season. There is a season of restoration. Anasema ya kwamba even those who are in dust, they will be brought forth to life. It is in Isaiah chapter 26. Anasema ya kwamba yale yaliyo katika mavumbi nitaweza kuyarejesha. I have come to call. Awake and sing, sing, ye that dwell in dust, for thy dew Is the dew of the herbs, and the earth shall cast out the dead. And we speak to the earth again to cast out her dead in the name of Jesus. Zile vitu ambavyo vimezikwa, yao yamezikwa, zile hali ambazo tuliachana nazo tukifikiria kwamba haziwezi zikabadilika. I have come to speak to the earth, vomit and cast them out in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Ayubu. I believe the pain of Job was not just a normal pain, but it was a birthing pain. Kwa sababu tunaambia kwamba mwishowe Ayubu Bwana alimrejesha na akampatia hata wana wazuri kuliko wale alikuwa nao. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia uchungu wa Ayubu, mtu aliye mtakatifu, mtu ambaye si dhambi alikuwa amefanya ili ya kwamba matukio aliyomtukia yakamjilie, lakini Bwana alikubalia apitie katika uchungu wa magonjwa, uchungu wa kupoteza watoto wake, uchungu wa kudhihakiwa. I was looking at his friends, Eliphaz, Bildad, and huyo mwingine anaitwa nani? Is it Elihu or someone? Walikuwa na mdhihaki, wanamwambia wewe Ayubu, tubu. Mtu mtakatifu hawezi kupitia hizi shida, hawezi kupitia huu uchungu. Na nimekuja kuambia, inawezekana kuna hali zinakudhihaki, kuna maswali unajiuliza, ni dhambi gani nilifanya mbele za Bwana? Ni nani niliyemkosea ili nikaweze kupitia katika hii uchungu na hii hali? Ni nini niliyofanya ili nikaweze kupitia katika hii hali? The enemy can release such words in your life. The enemy can release such question in your life. But I've come to tell you, your time of restoration is coming forward. Usije ukawa na bitterness ndani yako. Can we read Job? Tumalizie Job chapter 42 because of time. Job chapter 42 verse 8. Job 42 verse 8. Therefore, take unto you now 7 bullocks and 7 lambs, and go to my servant Job, and offer for yourselves a burnt offering. And my servant Job shall pray for you. For him I will accept, lest I deal with you after your folly, in that you have not spoken of me the thing which is right, like my servant Job. The next verse. So Eliphaz the Temanite, and Bildad the Shuhite, and Zophar the Naamathite went and did according as the Lord commanded them. The Lord also accepted Job. The next verse, tumalizie hapo. And the Lord turned the captivity of Job when he prayed for his friends. Also the Lord gave Job twice as much as he had. Bwana asifiwe. Hawa ni marafiki wa Job. Na wakati walipoona yale ambayo wanapitia, badala ya kumhurumia walimdhihaki. Badala ya kumwonea huruma wamuombee na wasimame na yeye. They continued to speak against him. They continued, waliendelea kumwonyesha vile yeye ni mwenye dhambi, vile amejawa na injustices. Kwingine wanasema ya kwamba ni kama hata uliwatamani wa mama. Kwingine anasema ni kama hukusikia kilio cha maskini. Wanamdhihaki, na kuna hali na watu wamekudhihaki wakiuliza kwa nini unafunga, kwa nini unaomba, Kwa nini unaenda kumtafuta Bwana? Kwa nini umekaa katika uchungu? Bwana, why didn't you compromise for your life to change? Na unaweza kuwa ya kwamba kwa vile unavyomjua Bwana, unaamini ya kwamba nitaendelea kukaa katika njia za Mungu, lakini moyo wako unajawa na uchungu, lakini moyo wako unajawa na hali ya bitterness kwa sababu ya yale ambayo umekuwa ukipitia. Na kuna watu wako na bitterness kwa sababu ya watu ambao waliwasema vibaya. Kuna watu wakiwa na bitterness kwa sababu hata ya Mungu na kushindwa, kwani Mungu huwa huoni yale ambayo ninakufanyia. Lakini siku inakuja ya kuzaa wokovu, siku inakuja ya kuweza kuheshimishwa, na vile ambavyo Bwana atakavyofanya wale waliokudharau, Bwana atawatuma kwako katika jina la Yesu Kristo. Atawaambia, nendeni kwa mtumishi wangu, na ili mkaweze kumbariki na ili mkaweze kumheshimu, otherwise I will deal with you harshly. Kutetewa na Bwana. Bwana asifiwe. Wale walikudhihaki, ukiweza kuendelea wakati wa kuzalisha, hao watu watatumwa na Bwana, hao watu wataamrishwa na Bwana, na msiende mikono tupu. Bwana anawaambia go with 7 bullocks na vitu vingine, na mkamheshimu. Na akasema ya kwamba wakati atawaombea nitawabariki, na baada ya kuwaombea na kuwasamehea, and the Lord turned his captivity. May the Lord turn your captivity in the name of Jesus. Inawezekana umekuwa na uchungu kwa sababu ya yale umepitia. Kubali kuachilia huo uchungu leo, ili Bwana aturn your captivity in the mighty name of Jesus. Na huo uchungu unaweza kuwazuilia kuzaa makusudi na mapenzi ya Bwana. Usipoweza kuachilia, usipoweza kusamehe, usipoweza kuombea maadui zako, huo uchungu utakuzuilia kuzaa. There's a time the Lord told me, you need to pray for someone. Huyo mtu alikuwa ananipiga, na nilikuwa ninasikia kabisa kabisa kuna mishale anatuma juu yangu, na nilikuwa na uchungu wa moyo. Lakini wakati Mungu aliweka hivyo, sikuwa ninaomba kwa sababu ninapenda huyo mtu. Nilikuwa ninaomba kwa sababu nilikuwa namtii Bwana. So I even didn't know how to pray. You know, it's hard to pray for someone who is fighting you. So sikuwa na maneno ya kumwombea. And I started to pray in tongues. Na kwa sababu nilikuwa ninatembea nikienda kazi, ilikuwa asubuhi, Bwana akaanza kuweka ndani yangu, no weapon fashioned against, I will not even speak about gender, no weapon fashioned against that person that will prevail. Nakwambia, instead of praying for no weapon fashioned against me, nilianza kuomba no weapon fashioned against that person. Na kwa sababu yalikuwa maombi mazito na magumu, nilianza tu kusikia machozi inatiririka, lakini nikaanza kumwambia Bwana, no weapon fashioned against that person that will prevail. Na kwa sababu niliendelea, nikaanza kusikia that weapon is the weapon of self-sabotage. Bwana asifiwe. So Bwana akanifungua macho nikajua ya kwamba huyo mtu anipingi kwa sababu ananichukia, lakini it's a weapon fashioned by the enemy. Anaponipiga aharibu huduma yake, ajiharibu, aendelee kujizuilia hata kuendelea. Bwana asifiwe. And I started to cry in tears before the Lord. Na kutoka hiyo siku Mungu akanipatia amani. Bwana asifiwe. Si Mungu awasaidie ya kwamba badala ya kutake grudge against someone, go and pray for them. As you pray for them, you gain the strength to birth. As you pray for them, the captivity is overturned. Na Mungu anakurejeshea. Bwana asifiwe.
I pray for strength. Neno la Bwana linasema ya kwamba the joy of the Lord is your strength. Tusimame na miguu yetu. Niliambiwa mimi ni msomi, kwa hivyo ni lazima nihakikishe haya maneno ni ya kweli.